Yuko mwingine ameniambia juzi ati unajua wewe Mheshimiwa Didmus, tunasikia tunatafuta hii kiti ya gavana. Mimi nikamuuliza umesikia wapi? Ati tumesikia watu wengi wanasema. Na akaniambia ati lakini sasa wewe ukisimama ati sijui iko sijui nani ati ya zamani atakuja kukushinda kwa sababu ati yeye anajulikana sana, ati wewe bado ni kijana, wewe ni mdogo. Mimi nikasema wakati Yesu alizaliwa hakuishi miaka mingi sana. Hmm? Kama kuna miaka Yesu aliishi kufika 30. Alizaliwa tu akahangaika duniani hapa, wale wakora wakimhangaisha wakimsulubisha, alafu wakasulubisha yeye. Hakuwa amefika miaka kama ni mingi ifiki 30. Kwa hiyo Biblia kuna watu naambiwa waliishi miaka 900, waliishi miaka 800, sijui mingine miaka mingi, lakini ukisoma Biblia kuanzia chapter 1 mpaka verse ile ya mwisho, Biblia inaongea tu kuhusu Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo peke yake. Haiongei kuhusu wale ambao waliishi miaka 900. So hii dunia ndio watu wakukumbuke, si miaka ambayo umeishi. Ile miaka kidogo ambayo umeishi, umefanya kazi gani ambayo inafanya watu wakukumbuke? Hiyo ndio kitu cha muhimu sana. So wale watu ambao wamekaa kwa siasa sijui miaka ngapi hiyo, msikuje mkututishe sisi vijana ambao tumeanza uongozi juzi. Yeah? What will make the people of Bungoma remember us is not the years that we've served in politics, but is how we have used our positions to make a difference in their life. Hiyo ndio ya muhimu sana, na ndio mimi nimekubali kushikana na MCA wote wa Bungoma hapa ili tufanye kazi ambayo Mungu alituletea. Mimi ile nimefanya, unajua ndio huyu Father Juma, huyu Baba Paroko afike mahali amefika hapa. Hajafika mahali amefika pale kwa nguvu zake mwenyewe. Huyu MCA Caleb kufika mahali amefika hapo, hajafika hapo kwa nguvu zake mwenyewe. Ile yenye Father Juma.